Wengi wetu tunaishi sana mpira wa miguu, yani football. Huu ndo mchezo ambao unaingiza mashabiki wengi sana kwenye eneo lake la kutazamwa. Laxy TV leo tumefika maeneo ya Buguruni Rozana kufanya mahojiano na mashabiki wa timu hizi mbili za kubwa hapa Tanzania, Simba pamoja na Yanga, kuja kuzungumza nao kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mpira wa miguu. Yanga amechukua ubingwa, Simba ameukosa. Shughuli zinaendelea kama jinsi unavyoona, na mchaka mchaka ni mwingi, kila mtu anatoka jasho kutafuta faranga, lakini kutoa hisia zako kwa ajili ya mpira wa miguu haijawahi kuwa ngumu hata siku moja. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, Instagram napatikana kama Hussein_m.20. Nyuma ya kamera amesimama Days kukupa picha angavu kweli kweli. Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele, usiondoke. Tuko Buguruni Rozana kuongea nao mashabiki juu ya kile wanachokiona. Twenzetu. Kama nilivyokuahidi, leo tutakuwa maeneo ya Buguruni sokoni almaarufu kama Buguruni Rozana kufanya mahojiano na mashabiki wa klabu hizi mbili, Simba na Yanga, kutoa hisia zao juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara, akilitamatisha hilo. Simba msimu huu ameshindwa kutoa. Niko na mmoja wa mashabiki wa Yanga nguli kabisa, atatambulisha mwenyewe majina yake na atatueleza juu ya kile ambacho anacho kwenye moyo wake. Majina kwanza brother.
Bwana, mimi naitwa Mkulumbegu.
Mkulumbegu nani?
Mkulumbegu Faustini.
Yanga ametangaza ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Hisia zenu kama mashabiki, mlikuwa mnalisubiria kwa hamu sana, ili limekaaje?
Hili limekaa poa kwa sababu muda mrefu hatujachukua, nafu ile wenyewe wanaitwa makolo wale wamechukua kitambo, nafu wanatutambia kichizi. Ila sasa hivi viongozi wetu wamefanya vyema kwa kukaa sawa na kujipanga. Kiukweli kabisa mashabiki wa Yanga tuko vizuri, yani kindaki ndaki yani.
Kambole katua jana, umemwona? Kambole.
Kambole. Jana sijatizama mitandao usiku, lakini kama katua basi sio Kambole tu, na kuna nani yule Aziz Ki yule mtoto yule. Sasa tunamaliza shughuli tena. Kwa sababu hao lengo lao si tubishane katika klabu bingwa na tunaenda nao sawa, kwa sababu hatuachi salama kipindi hichi.
Naamini msimu ujao klabu bingwa mnakwenda kufanya vizuri.
Wenyewe tunao kwa miaka kadhaa. Tunaenda klabu bingwa kufanya vizuri. Hii msimu ujao tunachukua tena ndoo kama kawaida, wandazimu hatuambii kitu. Yaani ile tayari tena wenyewe tumekaa wenye ubingwa wetu, kuna nini tena?
Hersi rais ya Engineer Hersi apewe urais.
Yeah? Engineer Hersi yule bwana kiukweli kazi anaifanya na kazi aliyoifanya kubwa katika Young African. Kwa hiyo urais apewe, wenyewe wanasemaga na umwenyekiti apewe tu. Unajua kiongozi akiwa bora unamsifia, yule ni bora. Umeona, na amefanya mambo mazuri kwa kipindi chote, amepambana na Yanga kwa kadri alivyoweza yani. Ana haki ya kuwa sawa, yani ana haki ya kupewa chochote kile anachokihitaji ndani ya Yanga kwa sababu ameonekana.
Sasa kwenye mbio za nani zaidi mmejitoa mashabiki wa Yanga, vipi hela hamna?
Ile sasa amestukiza sisi akili yetu ipo kwenye ubingwa, kwa ngoja tumalize shughuli hapa na fuweke tena vizuri, ona ni zaidi. Yani sisi tushindwe kutoa buku buku. Haina, inawezekana vipi bwana? Mijezi yote tunaoimwaga sisi tushindwe buku tu. Mijezi yetu tu peke yake 40,000 na kitu. Na tushindwe kutoa buku buku. Haiwezekani. Kwa hatujajitoa au yani sijui mazingira yake alivyo, lakini kwanza tunadili na masuala ya ubingwa kwanza, tuchukue tumalize.
Sasa msimu ujao mnatoa tena?
Tunaachaje mjomba? Hii hatuachi tena. Hapa ngoma kama mara 4 hivi mara 5 ndio kidogo tupate kupumzika, tuwape na Azamu nao.
Sio Simba tena.
Wametutambia sana wandazimu. We naye bwana. Au mkolo.
Baba mimi nikushukuru sana.
Yaani unakataa mwandazimu mmoja.
Njoo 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 njoo.
Si hapa tuna miaka 5 mingapi wewe mdogo unasemaje?
Bwana, mimi hiyo miaka 5 mimi nakataa bwana, miaka 5 hawachukui.
Wewe Simba si ndio?
Unakataaje mdogo?
Mimi Simba.
Oh.
Msimu huu mmekosa sasa.
Msimu huu ndio tumekosa kwa sababu tulikuwa na usajili mbovu.
Msimu unaofuata
Msimu unaofuata tunachukua kama kawaida yetu mara tano, msimu ujao mara 10 sasa. Sio mara 4, mara 10.
mara kwa Yanga hii. Wewe Yanga umeiona?
Haina maajabu.
Shwaboy,
Shwabo yule si tu anakabika, kwa akabiki kweli.
Mayele.
Mae si ndo wale wale tumwekea Inonga. Atafurukuta sasa.
Brother hapa anasema wanakwenda kuchukua mara 5 mfululizo, baada ya hapo wanawaachia Azam FC. Wewe maoni yako yakoje kwenye hili?
Mara 5 achukue, mara 5 mimi nakataa. Kwa sababu msimu ujao Simba yetu itakuwa nzuri sana.
Sawa sawa.
Mara 5 hawezi kuchukua kwa sababu Moses Phiri tayari pale kashaingia.
Wao Kambole. Kambole jana wamemshusha kutoka Zambia.
Huyo huyo.
Umemuona huyo huyo, umemuona?
Tumemuona.
Umemuona?
Ndio.
Aziz Ki anaenda wapi? Kwenu kwetu?
Aziz Ki mnaweza kumchukua bwana.
Mnamchukua nyinyi Azizi?
Azizi si hatumchukui.
Anamchukua nani sasa? Yanga?
Yanga ndio anaweza kumchukua.
Wewe bwana mdogo, kwanza timu umelisishwa na babako au wewe mwenyewe umeipenda?
Uko.
Oh, hii lawama hii. Hizi timu za ulisi zina lawama hizi. Kama umelisishwa na ukoo, mdogo wangu, utapata tabu. Huu wakati sio wa kwenu. Timu atakuwa uipende kutoka moyoni. Wewe shauri yako tu.
Wewe Simba umeanza kushabikia lini?
Simba tangia nipo darasa la 3.
Kwa nyumbani wote pia wanashabikia Simba. Mimi nikushukuru sana mdogo wangu.
Kwa tu kaka.
Kaka yeye Yanga. Nikushukuru sana mdogo wangu.
Haya.
Des, twende hatujamaliza. Hatujamaliza. Niko na mjomba hapa mwingine naye ni shabiki wa Simba, atajitambulisha kwa majina yake matatu then tutaendelea kupata mchagizo. Majina kwanza.
Mimi bwana, kwa majina matatu, la kwanza kabisa naitwa Omari, lakini almaarufu watu wengi wananitambua kwa kuniita Chabo.
Chabo.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi ni mshabiki wa Young Africans.
Wa Yanga.
Yeah.
Sawa sawa. Msimu huu mmetoa ubingwa. Jana mmetambulisha mchezaji mpya Lara Kambole kutokea Zambia. Yanga inaendelea kutengeneza kikosi chake. Hili unalionaje kama mshabiki wa Yanga?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga, ili mimi nimelipokea vizuri. Yaani nimelipokea vizuri kwa sababu tulikuwa tuna kilio cha muda mrefu. Kwanza cha kutokuwa na wachezaji wazuri ambao wenye kiwango. Hilo la kwanza. La pili, tulikuwa tunapokea wachezaji wabovu ambao wanakuja kutuharibia timu. La tatu, tulikuwa na uongozi mbovu ambao ulikuja kutuharibia timu. Lakini kwa hivi sasa bado tulia na huo uongozi mbovu, lakini tukahitaji wachezaji wazuri, tumewapata. Na imani matokeo mwenyewe umeyaona. Tushaanza na moja, tunatafuta 11.
Msimu ujao mnabeba tena?
Kuhusu msimu ujao siwezi nikaongea mambo mengi sana kwa sababu bado haujafika. Ila naangalia mbele yangu kuna nini. Kwanza kuna mashindano ya kimataifa. Ili kwanza ndo naiangalia. Alafu tena vile vile nitaiangalia ligi kwa sababu lazima nicheze ligi ndio niende katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo siwezi nikaangalia mbele wakati nyuma nilipotokea sija kuangalia kuna nini. Kwa hiyo vyote hivi mimi navihitaji. Na siku zote mimi najua mtoto dogo nilikuwa namsikiliza wakati anaongea, lakini mtoto siku zote hualali na hela kitandani. Akilala na mavi.
Akilala?
Analala na mavi. Ila kwa sababu ule mtoto, watoto wagawana mazambi, huenda majibu yake labda yakawa sawa huko mbele. Lakini kwa timu anaichukua hawa bado.
Kimataifa msimu ujao mtafanya vizuri?
Ni mipango. Unajua siku zote timu wanaendeshwa na mipango. Kama utafanya usajili mzuri, basi utafanya vizuri. Ukiwa usajili mbovu utafanya vibaya. Hakuna mtu ambaye anayependa mabaya. Kila mtu anaishi kwa kupenda mazuri. Umeona bwana? Sasa wewe mwenyewe unajipangaje? Sasa hii ni mipango ambayo Young Africa kama hivyo unavyosikia yani. Watu wanazidi ku arrange au vipi bwana? Sasa uende hapa ndo mambo mazuri haya.
Bwana, mimi nikushukuru sana mjomba.
Asante sana, karibu sana.
Asante, asante, asante. Kabla tujaanza kuzungumza kile ambacho unacho, nataka kufahamu majina yako kwanza, nani unaishi wapi?
Mimi kwa majina naitwa Bwana Rashidi Kihio Mshihili, ninaishi Magole, lakini kazi yangu ni bodaboda, kituo cha Buguruni Rozana, na mimi hapa ndo mwenyekiti na pia ni makamu mwenyekiti wa kata ya Buguruni kwenye chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam CMPD.
Mnyama au Yanga?
Mimi da Yanga Afrikani, mimi siwezi kuwa mnyama.
Mmetoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hisia zenu zikoje? Mmelikosa hilo kwa takriban misimu minne mfululizo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kile tulichokuwa tunacho muda mrefu, lakini pia jitihada za viongozi wetu. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Hili jambo kwetu kuchukua ubingwa huu sio mara ya kwanza. Hili ni jambo la muda mrefu, ni swala la muda tu. Tulipitia upepo mbaya hapa katikati baada ya kuchukua mara tatu mfululizo, wadogo zetu hao wakaja wakatuotea sehemu, basi wakaanza kututambia tambia, lakini tukaja tukaonyesha kwamba kwenye nchi hii kuna Adamu na Hawa. Da Yanga Afrikani ni Adamu. Kwa hiyo kama Adamu ni Yanga, maana yake ni kwamba huyu ametoka ubavuni mwangu. Kwa hiyo chochote kinachotokea mimi nimetaka. Kama mimi sijataka huyu aweze kufanya, ndio maana nimnusuru asishuke daraja. Kwa hiyo kuchukua ubingwa hii tumeendeleza kile ambacho sisi tunakuwa nacho kila baada ya mwaka mara 28 sasa hivi. Na bado pia tena watasubiri tena.
Kambole jana katua kutoka Zambia
Naam, katua. Ya.
wa kimataifa.
Ni jambo zuri kwa sababu unapoenda kucheza mashindano ya kimataifa au ligi inapokuwa imeisha, lazima kuna sehemu zina mapungufu. Na nadhani viongozi wamekaa, wametazama na Nabi ameona kwamba ni miongoni mwa watu watakuja kutusaidia. Tumwombee Mwenyezi Mungu tuapate afya njema, aweze kutua ili tuweze kufanya vizuri. Lakini lengo letu Ni kutaka kuwaonyesha kwamba hao walipoanza sisi tutakuja kupaendeleza, pale walipoishia sisi tutakuja kupaendeleza. Tuombe Mwenyezi Mungu atokee uhai, tutawaonyesha kwamba kwa nini sisi tunaitwa Da Young African.
Usiondoke, nataka nisikie na wewe ushabiki wa Simba akikujibu hilo. Umemsikia mwamba anasema Yanga ni Adamu, Simba ni Hawa.
Amna, Yanga ni utopolo.
Yanga ni?
Yanga ni utopolo.
Mmekosa ubingwa msimu huu.
Inategemeana. Unajua mchezo asokubali kushindwa sio mshindani. Siku zote mtu lazima akubali kushindwa. Kwa hiyo maana kama hii kitu imetokea msimu huu na miaka yote tumechukua msimu mara kibao. Ina maana usajili wetu ni mzuri ila kidogo tutakuwa tumeteleza kidogo. Kwa hiyo maana tunaweka sawa, ndio maana tunavunja timu, tunataka usajili wa wachezaji wapya ili mradi to go straight.
Moses Phiri ametua pale Simba.
Moses Phiri ametua yeye. Tunataka tuone maajabu yake.
Nzuri.
Au kiungo wao mmoja anamtegemea ni Mayele. Kila kitu Mayele. Ndio ambao wanamkubali kuliko kila kitu. Lakini hamna chochote. Usione nimevaa kijani ukaona labda ile ni Yanga, mimi ni Simba damu yani.
Kwa pale Yanga ukimtoa Mayele basi tena tayari Yanga umeshaizima.
Wakina Feitoto, lakini wengine wengine hao hamna kitu. Ndio maana kitu kidogo Mayele Mayele Mayele, ila hamna kitu kabisa.
Simba pale ukimtoa nani unakuwa umeizima timu.
Hii Simba sasa hivi. Kwa hiyo Simba hamna mtu wa kuwasha timu. Hata leo hii ukimwambia huyu sasa hivi ataje kikosi chake first 11 wa Simba huyu atakutajia cha kwake. Mtafute na mshabiki mwingine au mwanachama wa Simba kutajia kikosi cha Simba, watatofautiana. Lakini Da Young Africa nataka nimwambie huyu tena, huyu ni mdogo wangu. Mimi nikisema Adamu namaanisha mimi ndio nilianza kuzaliwa, na katika sisi binadamu tunaamini katika mwanamume na mwanamke tumeanza sie. Kwa nini nimesema hivyo? Yanga kuna Mayele kweli ni mfungaji mzuri, amefanya kazi yake, imeonekana atakiwa pesa yake. Lakini kuna mtu anaitwa mzee wa kazi chafu.
Nani huyo?
Kuna mtu anaitwa mzee wa kazi chafu, havumi lakini yumo, yani Kibangala. Kuna Djigui Diarra. Diarra, kuna mtu asiyejua kazi yake? Nani asiyejua kazi ya Juma Shabani? Sasa kama namtegemea Mayele, kuna mechi Mayele kakosa na watu wamefanya vizuri. Ile timu kuanzia sasa hivi haijafungwa mechi hata moja. Na hisi duniani. Duniani Yanga peke yake mpaka sasa ndio haijaruhusu kufungwa. Kwa hiyo huyu akisema ni Mayele peke yake, sio kweli.
Mechi hazijaisha za ligi ukifungwa kwa waliobakia mechi inayofuata dhidi ya Polisi.
Na nani? Hao walimtegemea Azamu. Ngoja nikwambie, acha polisi mtoto mdogo. Hao walianza kumtegemea Azamu, kafa. Kaja yeye mwenyewe, kanusurika kwenye ligi, kaja kwenye FA kafa. Wakamtegemea sijui Tanzania Prison. Yaani hawa hakuna cha kutufunga mtu. Ukiona mtu katufunga, labda tuseme kwa sababu ya cost. Lakini nikwambie kabisa msimu huu ile rekodi walioacha kufungwa mechi 6, sisi tumeacha kufungwa hii mechi 15, maana ni mechi 30. Sisi tunamaliza bila kufungwa mzee. Iko wazi. Labda Nabi afanye uzembe eti aweke watu nje. Lakini hii Yanga hii, yeye mwenyewe anajua.
Unapozungumzia Simba Afrika nzima mpaka nje Simba wanaijua. Yanga ni timu ndogo, ni timu ambayo haijulikani hata kidogo.
Kwa hapa ndani Yanga inaongoza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, makombe 28. Ni timu ndogo.
Ila kwa nje haijulikani. Kwa nje unapoenda nje ukizungumzia Simba hakuna asiyejua.
Yanga
Yanga ni timu ndogo, ni kama Azam tu.
kweli baba.
Huyu kasemaje? Yanga nje afanyeje?
Hajulikani.
Haijulikani.
Anitajie msanii yoyote wa mziki wa nje ya nchi ambaye ameiimbia Simba nyimbo.
Zungumzi kuimba, unarudi kwenye nyimbo.
Subiri. Nisikilize basi.
Hatuzungumzi kwenye uimbaji.
Unapomwongelea Pepe Kalle ni msanii mkubwa Afrika na duniani. Yeye kaiimbia Yanga Afrika. Huyu kavaa jezi gani? Ya kijani. Si ya kijani.
Kijani sio Yanga.
Nakwambia subiri.
Lakini sio Yanga.
Sio Yanga hiyo.
Hii sio Yanga. Inaambiwa hivi, Yanga tunaita Kiswahili au Kizaramo. Lakini ile Yanga inaitwa Da Young Africa. Vijana wa Afrika. Kwa hiyo ukiwa kijana, kwanza we ni Yanga.
Automatically.
Yaani imeisha.
Kwa Simba ni wazee.
Ukiwa mzee huko, ukiwa mzee utachagua wapi pa kwenda, ila uzeekee pale au uchague pa kwenda, lakini ukiwa kijana ni Yanga.
Simba wazee.
Amna, Simba sio wazee.
Hata jina wajua walikuwa wanaitwa Sunderland. Kumbe Sunderland jina la timu nyingine. Anasema wameitwa Simba, wamesema wao binadamu. Kwa mimi si walaumu.
Anakwambia Yanga ni Adamu, hakuna. Yanga na Simba wameshana mwaka mmoja.
Sawa, nani kaanza?
Ni mwaka mmoja sawa.
Hilo sio jibu. Nani kaanza?
Mimi wewe ukinipita mwaka mmoja siwezi nikakuamkia. Siwezi nikakuamkia ukinipita mwaka mmoja.
Sawa, tumepishana mwaka mmoja. Nani kaanza? Kwani ni swali gumu?
Sawa ni Yanga.
Nani kaanza?
Amekubali.
Yanga wameanza, nimekubali.
Kaanza nani?
Ni Yanga.
Swali langu, Adamu na Hawa kaanza nani?
Adamu.
Ah, bana nashukuru sana.
Poa poa.
Kwanza brother, kabla hatujaanza kuzungumza kile ambacho unacho, hisia zako kutokana na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, nataka kufahamu jina lako na unashabikia timu gani?
Baba naitwa Amini Muhode maarufu kama Mzito.
Mzito.
Ya.
Shabiki wa
Shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
mnyama.
Ya. Yaani mnyama kulialia ni kama yani Simba ikifunga mimi sili.
Eh bana,
Hata mke wangu anajua kabisa kama Simba inacheza mimi naanza kula kabisa, naenda kuangalia mpira. Kama Simba ikifungwa mimi sili kabisa ugali. Yani mimi Simba kweli sio masiara.
Msimu huu mmekosa ubingwa, watani zenu wamebeba. Hili limekaaje?
Sawa, unajua kuimba kupokezana. Sisi tumeshimaburuza miaka 4. Tumeingia nusu finali, ndio tumeingia robo finali miaka 3 kila ubingwa. Tumeingia robo finali mwaka mmoja shirikisho. Hao kila ubingwa tumewabeba, lakini walichofanya wamepigwa nje ndani na Rivers United. Hawajambulia hata pointi moja, hata goli moja kulia. Kwa hiyo sisi hao bado sisi tunaburuza, bado tu wako chini yetu. Ushaelewa? Kwa hiyo ligi kuu hatujachukua ndio kutokana kwamba wachezaji wetu sisi wametumika sana miaka 4 na wametumika sana. Kwa hiyo hata wewe unafanya kazi muda mrefu lazima utachoka. Kwa hiyo usajili wa mwaka huu hiyo utaisoma miaka 7 sasa, sio 4.
Katoa Moses Phiri pale.
Moses Phiri ndio juzi kaja. Mbona watu walikuwa watetemeka, watu wa Yanga watetemeka, wasema sasa tumekwisha. Hiyo pati gazeti. Yaani kama picha ni trailer. Picha kamili inakuja, kuna vifaa vinakuja. Hey, Engineer Hersi kaenda za Ivory Coast, kaenda kuzungumza na Aziz Ki na mamake kupiga naye picha. Sisi hatusajili kwa ajili ya kupiga naye picha wachezaji. Sisi mambo yetu kimya kimya. Yule huko wameshindana, yule ataka 800, wewe ukatoa 300 amekataa. Sasa kule mnyama anamchukua yule mtu anakuja. Sisi hata akitaka milioni bilioni 1 atakuja Simba.
Sikia anakuja
Na wewe utakuja kuniambia Aziz Ki anakuja Simba.
Sawa sawa.
Yaani kule Mo kashamaliza kila kitu. Wao wanasherehekea magazeti na nini, lakini Aziz Ki anakuja Simba. Utakuja kunikumbuka mimi leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022. Utakuja kunitafuta utaambia bwana kweli. Hao mbwembwe tu kwenye magazeti ndugu yangu.
Bana, upande wangu wa pili kuna shabiki mwingine. Utaitambulisha majina na timu gani unashabikia?
Kwa ujumla mimi naitwa Abdalla Juma Abdalla, mshabiki wa Simba kindakindaki. Kindakindaki kwa sababu mimi mtoka kwenye familia ya Simba, babangu Simba, mamangu Simba, babu yangu Simba wote. Mimi nimeanza kuwa toka niko mdogo, dogo janja. Nasoma shule ya msingi. Mzee wangu ananifuata shule anipeleka uwanja wa Taifa. Nenda kuangalia mpira timu ya Simba. Kwa mimi Simba sijaipenda, sijui nimekuwa nimetokea toka chini, napenda Simba mpaka hapa nilipo.
Msimu huu mmekosa ubingwa, watani zenu wamebeba. Hili halijaumiza kwa namna moja au nyingine?
Kwa mimi kusoka mwana kandanda haijaniathiri chochote. Kwa sababu gani? Mimi miaka 4 mfululizo nimechukua ubingwa. Sawa. Ukiangalia kilichochangia basi tusichukue ubingwa ni wachezaji wetu tumetumika kwa muda mrefu. Tulikuwa tuna mashindano tunacheza sisi, tulikuwa tunacheza klabu bingwa, FA tupo, ligi tupo, sawa. Tumeenda si Mapinduzi. Kwa wachezaji wametumika kwa muda mrefu sana, lazima wachoke. Kwa hiyo sasa hivi tumewaachia tu.
Usajili mliofanya msimu huu wa kina Sakho, kina Banda haujalipa kabisa ule.
Usajili umelipa.
Umelipa wapi? Mjachukua ubingwa, mmechukua Mapinduzi.
Kwa sababu gani umelipa? Sisi mpaka tunafika robo finali shirikisho. Watusaidia ndo hawa. Sakho kapiga goli huku, kapiga kwa magoli yake, amechaguliwa mara tatu magoli bora. Shirikisho magoli bora mara tatu. Acha hao mabeki Shabalala, Kapombe, Manula wameingia kikosi bora cha CAF shirikisho mara mbili. Huwezi kusema kwamba usajili hujalipa. Umelipa, sema watu ambao hawana upeo kwa sababu hatujachukua ligi wasema usajili hujalipa, sio kweli.
Kwa hiyo usajili umelipa kwenye nyanja za kimataifa, lakini kwa hapa ndani haujalipa.
Hapa ndani hujalipa, tuongee kiukweli kabisa. Ila kingine kilichochangia mpaka sisi Yanga imekuwa mabingwa. Ukiangalia mechi za Simba na Yanga, Simba kupata matokeo kwa tabu, ila Yanga sometimes wanabebwa. Mfano kama mechi na Namungo ile. Penalti sio penalti, unaambiwa penalti. Mechi ya Geita Gold robo finali ile FA, Yanga kashakufa. Dakika 90 anapewa penalti. Unaona kabisa vitu vya mipango mipango, na hata mwenyewe ukiangalia unavyoona kwa macho yako, Yanga ubingwa kwa chukua kwa kubebwa.
Sio halali kabisa.
Halali Kuna mechi kadhaa kabisa wewe mwenyewe ukiangalia kuna mechi wamebebwa, sio za halali. Wenyewe ukweli wanao. Sema nataka kukuambia msimu ujao watafurahi. Sisi sasa hivi usajili wetu, mbona usajili wetu wa sasa hivi sisi, yani kimya kimya.
Moses Phiri katua.
Achana nayo kwa nakuga mfano, ogopa mtu, mtu anakukimbiza peke yake, haiti mwizi. Wewe uko mbele nyuma tu. Lazima uogope, ndio Simba sasa hivi. Hatupigi picha sisi. Unakumbuka msimu mwaka jana? Engineer Said piga picha na Lalibwalia na Miquissone na Chama, lakini wamedondoka wapi? Wekundu wa Msimbazi. Sisi wazee wa tantalia, sisi vitendo uwanjani. Hatuna maneno mengi sana. Sina mengi.
Bana, kuna shabiki mwingine. Kwanza walikuwa wanakuita sana. Ulikuwa upo kule wanakuita sana. Jitambulishe majina yako, jina lako na timu ambayo unashabikia.
Mimi naitwa Hafiz Amili Ismail Mla. Ni mshabiki mzuri tu wa Young Africans.
Msimu huu mmetoa ubingwa.
Msimu tumepewa ubingwa na kizuri zaidi watani wetu wa jadi Simba Sports Club.
Mwaka huu hawajawahi kukata kileleni hata mara moja. Yaani iko kitu wao wamechukua msimu minne, lakini sisi tumechukua msimu mmoja. Kwanza una fedha nyingi, alafu hiyo misimu minne alikopo naye yuko juu kileleni, lakini tulikuwa tunabadilishana mimi na yeye. Yeye juu mimi chini, yeye juu mimi juu, yeye chini. Lakini mwaka huu mtani wangu wa jadi hakukaa kileleni hata mara hii moja. Iko cha kwanza. Cha pili sasa hivi kwanza hii ina changamoto kubwa hii ligi sasa hivi. Sababu kwanza kuna hela kibao zinatoka. Kwanza Azam wanatoa fedha, sijui ukija Sport Pesa, sijui ukija JSM, sijui ukija, yani kuna takriban kama sio 9 B1 ndio sasa hivi imeingia katika klabu ambayo ilichukua ubingwa mwaka huu.
Wenzenu wanasema mmebebwa mpaka nyinyi kufikia hatua kutoa ubingwa, ni kweli?
Hiyo sio kweli kwa sababu wao wenyewe wanajua sisi tokea mwanzo wa ligi mpaka tunamaliza ligi hatujafungwa. Yaani kila anaoingia anafungwa. Na kizuri zaidi wamemuona Kosi juzi, tumemwekea daraja ambaye yeye ndo tutachukua ile kombe la NBC kwa kupanda mgongoni kwake.
Kombe lile wanasema baya.
Lipi? Kombe litalikiwa baya, lakini kuna hela nyingi. Kuna hela nyingi ambazo wao hawajawahi kupata, japo msimu yao minne ukiangalia milioni 80 kwa misimu minne unaweza kupata 320,000.
Milioni 80 ukapata?
Unaweza kupata 320,000 kwa misimu yake minne yote. Sasa mimi msimu huu mmoja tu, kwanza kuna 500 ya Azam, kuna sijui Tigo Sport Pesa na wanaingiza mzigo wao pale, kuna NBC wanaingiza mzigo mule. Kwa hiyo kuna fedha nyingi nyingi zaidi, yani tumewazidi hata mara nne kwa ubingwa wa mwaka huu tu.
Msimu ujao mnakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, mtafanya vizuri huko?
Kutapendeza sana kwa sababu kuna wachezaji wengine wameshakuja tayari, wameshasaini kila kitu. Kwa hiyo itapendeza zaidi, wasitegemee tena tukienda tutarudi, tutakwenda tu kunusa na kurudi, hapana. Mwaka huu lazima kieleweke huko.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.
Piga story na mashabiki wa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Umefurahi kuona kile ambacho kimezungumzwa tangia tulivyoanza mpaka sasa tunavyotamatisha. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nahodha niite Diego. Nyuma ya kamera ni Deza na kupa picha iliyotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Nilikuwa niko Buguruni maeneo ya Rozana. Unaona atmosphere ilivyo, watu ni wengi, kuna pilika pilika zinaendelea, lakini bado mashabiki wako radhi kutoa hisia zao kwa kile ambacho kimetokea msimu huu. Yanga bingwa, Simba ameokosa. Till next time, bye bye.
Majirani!